Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale ambao si wafuasi wa imani ya dini ya Islamu, maneno yanayotumia kwa mkwana ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye makala mengine, makala yanayojulikana kwa jina la Kweli kuhusu Siasa za Uhuru wa Kenya, makala ya pili. Haya ni makala ya pili kwa sababu hivi punde tu nilitoa makala ya kwanza, lakini kama kawaida makala ya kwanza huwa ni kama utangulizi. Leo nataka kuingia ndani kidogo, na umuhimu wa haya ni kwa sababu hivi tunavyoishi nchini Kenya, siku zote wa Kenya kukisha uchaguzi, siasa huwa hazishi, zinaendelea. Leo ni kama miaka miwili tangu uchaguzi uishe, lakini siasa zimepamba moto, watu wanafutana kazi kwenye mamlaka ya serikali, na wengine huku chini wanaanza kuzungumza siasa za ukabila na kutia dini kwenye mambo haya. Lakini mambo hayo ukitaka kweli yametoka mbali. Kwa hakika nchini Kenya siasa zinaanza baada tu ya kuisha uchaguzi. Na hivi sasa wewe unaniangalia na kunisikiza utakubaliana nami kwamba siasa zinaendelea. Siasa za chuki, siasa za kuangaliana kikabila, siasa za kuangaliana kidini, na haya yote yanataka kuelezwa, lakini kwa namna ya kutathmini, kuanalyze, ili yule ambaye pengine amezaliwa baada ya Kenya kupata uhuru ajue kwamba la, haya mambo kumbe yalikuwa yameanza kitambo tangu mababu zetu. Wengine wanazungumzia kuhusu utumwa ambao wao hata hawakuwemo. Wengine wanazungumza kuhusu ukabila ambao kimsingi hawajui ulianza wapi. Wengine wanazungumza kimaeneo na wengine wanakuja na siasa za kidini. Sisi hapa kwenye ukurasa huu wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, tunachofanya ni kukutathminia mambo haya kwa kuweka kwenye mizani na kuweza kuchuja. Lakini kwenye kufanya hili tunatumia zaidi ushahidi wa kuaminika, au ukipenda unaweza uita ushahidi rasmi. Kwenye makala ya kwanza nilitumia nyaraka na kumbukumbu ambazo sikwenda ndani na kuzifafanua. Kwenye makala ya pili nitaingia ndani kuhusu zile kumbukumbu na nyaraka ambazo uliziona kwenye makala ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu akinijalia nitaingia ndani zaidi kukuonesha mpaka watu wa eneo moja walivyokuwa wakiangaliana wakati Kenya inataka kupawa uhuru. Kama unanisikiza kwa makini, unajiuliza kwa nini situmii neno Kenya ilipokuwa inapata uhuru, au Kenya kwa nini situmii neno baada ya kupigania uhuru. Natumia neno Kenya ilipopawa uhuru. Nyaraka nitakazotumia na kumbukumbu utaona kwa nini situmii maneno hayo, napima na nachuja na kuambia nini. Fuatana nami tuanze kuangalia ushahidi na tuweze kuelewa ukweli wa mambo ulivyokuwa. Kwanza kabisa, katika kutoa ushahidi wangu wa kukueleza historia ndefu ya wenyeji wa eneo hili la pwani, na ninaposema wenyeji namaanisha Waswahili, kabila 12 zilizokuwa zikiishi hapa. Tutaanza na kuangalia kitabu maarufu kinachojulikana kwa jina la Periplus of the Erythraean Sea. Kitabu hiki ni namna ya manahodha watakavyoweza kusafiri kwenye bahari iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Azania kitambo mpaka ilipokuja kujulikana kama Bahari Hindi. Kwenye kitabu hichi huyu anaeleza watu ambao walikuwa wanaishi kwenye eneo hili baina ya mwaka AD 45 na AD 60. Karne ya kwanza mpaka karne ya pili hapo, yeye ana maelezo mazuri sana kuhusu eneo hili na wenyeji wake.
Kisha anakuja Claudius Ptolemy ambaye yeye ni mmoja katika wachoraji jiografia ya eneo hili. Ramani muhimu sana zimeandikwa na huyu Claudius Ptolemy. Baada ya Claudius Ptolemy anakuja Al-Idrisi, katika wanajiografia na wanahistoria maarufu sana kutoka bara Arabu. Pia ameandika kuhusu eneo hili karne kabla ya 10 na 11. Alafu kuna Al-Masudi pia ambaye aliandika kuhusu sehemu hii, na wa mwisho kabisa ni Al-Makrizi ambaye pia ana maandishi ya kuaminika kuhusu sehemu hii. Na kama ninavyokuambia siku zote, usikubaliane na mimi, tafuta vitabu vyao, soma uangalie tumesema kweli ama sisi ni waongo. Baada ya kukueleza kuhusu wataalamu hawa ambao ni mtu alioandika Periplus of the Erythraean Sea, kisha nikaja nikakugusia kuhusu Claudius Ptolemy, nikakwambia kuhusu Al-Idrisi, Al-Masudi na Al-Makrizi. Sasa naja kwenye Muhammad ibn Batuta ambaye aliwasili kwenye eneo hili mwaka 1331 akitokea kwenye miji ya Mogadisho, Lamu na mpaka kufikia Mombasa. Huyu ndio alisababisha wenyeji wa sehemu hii ambao walikuwa wanajulikana kama Wangovi, wengine wasema Wangozi, wakapawa jina jipya la Waswahili. Hawa ni Wangovi na lugha yao ni Kingovi. Kingovi kina ndimi nyingi, kuna Kitikuu, kina Kitumbatu, kina Nsuani, kuna Chimwini, kuna Kimvita, Kimtangata, Kimrima na kadhalika na kadhalika. Haya tutakuja eleza kwa ufasaha na kwa urefu tutakapokuja kuzungumza kuhusu hawa Waswahili ni nani, tukupe kabila zao, nambari zao, au ukipenda koo zao wakati unaofaa. Kwa hivi sasa tunamaliza na Ibn Batuta. Alipomaliza kuja kwenye sehemu hii, nani alikuja baadaye? Waliokuja miaka 80 kabla ya kuja Vasco da Gama, ama ukipenda Wareno, ilikuwa ni msafara wa ndugu zetu kutoka nchi ya China waliokuja miaka 80 kabla ya Wareno kufika kwenye maeneo haya. Walikuwa wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Cheng Ho. Huyu Cheng Ho ni mtu ambaye utaona ajabu sana, lakini vizazi vyao sita, babu zake watano kabla yake, wote ni alhaji ambao wamehiji mjini Maka. Kwa hivyo Cheng Ho alikuwa ni Muislamu na alikuja kwenye ufuo huu miaka 80 kabla ya Wareno, na aliweza kwenda mpaka kafika sehemu ya Pate, na kule ndio kukapatikana damu ya Wachina. Hivi punde tu wakamchukua mtoto wa kike yule wakaenda naye China ili kumpa elimu na ujuzi zaidi. Historia au ukipenda tarehe hii pia inathibitisha kwamba huku kulikuwa na wenyeji kabla ya watu wengi wanaodai kuwa wenyeji kwenye eneo hili. Tafuta maandishi ya watu hao uangalie wenyeji hao ni kina nani. Na je, mbona wale wanaodai kuwa wenyeji hivi sasa hawakutajwa na hawa? Ni ubaguzi au ni kweli vile ilivyo? Yatafakari hayo. Tukimaliza ya Wachina Cheng Ho na wenyewe kuja mpaka wenyeji kwenda kuzikwa sehemu ile ya Shanga Pate, wakalekezwa kibla, ni kumaanisha Wachina wale makaburi yao kule ni ya Waislamu. Na mimi nimefika mpaka sehemu yenyewe kama unavyoniona kwenye hiyo picha. Nimetembea sana Pate, Siu, Rasini au ukipenda Faza, nimefika mpaka Kizingitini na kadhalika. Baada ya kukuonesha ushahidi huu, natumai unaona wazi wewe kwamba naam, maneno niliyosema ni kweli, na nakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, yoyote atakayezungumza kinyume na ninayosema, na yeye muombe akuoneshe ushahidi wake kwa nyaraka, kumbukumbu, stakabadhi za kuaminika au ukipenda stakabadhi, kumbukumbu, nyaraka rasmi. Upande wetu huku kwenye jimbo la Pwani, watu wengi sana walifanya makosa, lakini alioanza makosa kabisa ni sultani na watu walikuwa wamechagua kukaa kwenye mamlaka, kwa mfano liwali, mudiri na kadhalika. Hawa walitumia mamlaka yao vibaya kwa mujibu wa ushahidi ulioko. Hawa maliwali, mamudiri na wengineo waliokuwa na mamlaka hayo waliyatumia vibaya kwa mujibu wa ushahidi ulioko. Baada ya kumzungumza Cheng Ho na Uislamu wake, mtu aliyekuja miaka 80 kabla ya kuja Wareno au ukipenda Vasco da Gama, ni muhimu sasa tukueleze Vasco da Gama. Vasco da Gama ni mtu alikuja lakini kwa ruhusa ya kanisa Katoliki ili kuja kuchukua mamlaka ya utawala kwenye eneo hili na kuweza kuzuia waliokuweko wakiishi eneo hili kufanya lolote kwa niaba ya Uislamu. Katika ushahidi tuliotumia kwenye video iliyopita, Vasco da Gama, mfalme wa kwao, King of Portugal, mfalme wa Ureno, alimwandikia Pope barua akamwambia yeye ahisi kila akiwafanyia unyama Waislamu wa hali ya juu, ahisi yeye ni mtoto wa kanisa zaidi, na anasema akiwa na fikra kama hiyo na hisia kama hiyo akilini mwake, ana matumaini ya kuweza kupita bahari ya Red Sea na ingie Makka, avunde Kaaba. Alafu anasema kuwa ni nchi iliyolaaniwa ya mtume wa uongo. Huyo ni Vasco da Gama. Unyama aliofanya kwenye sehemu hii nimeeleza kwenye video iliyopita, lakini unyama ule hautoshi mpaka uwe utaona, na nimezungumzia kuhusu kitabu cha The Portuguese Period in East Africa ambacho nasisitiza kila mtu awe wakijua, kwa sababu kitabu hichi yasikitisha kimechapishwa nchini Kenya, lakini hakisomeshwi shule. Sababu wahusika wao wenyewe ndio watazieleza, sisi tunaeleza kweli kama ilivyo. Angalia ushahidi uliomo kwenye kitabu hicho. Katika kitabu hicho kuna ushahidi mwingi. Mbali na kuwa kimechapishwa humo nchini Kenya, kitabu hicho kinaeleza wazi wazi namna Vasco da Gama na wenziwe walivyoweza kumchinja mtawala wa Faza. Mtawala wa Faza, na habari hizi ziko kwenye ukurasa wa 132 wa kitabu hicho, kwamba walimtinda mtawala wa Faza aitwa Stambuli, jina lake kama langu. Kisha kitwa wakakihifadhi kwa chumvi, wakakitukua kutoka pale Faza au Rasini ukipenda mpaka mjini Goa, alafu wakakikita kwenye mlingoti, alafu wakakipigia bwaride, wakakizungusha mjini kuonesha watu ati huyu, angalieni aliyomfika huyu mfalme wa Faza Stambuli, kwa kujidai yeye adui yetu na rafiki wa Waturki. Muhimu sana kuelewa kwamba na Waturki kulikuwa na Mir Ali Bey ambaye aliwahi kufika pia sehemu hizi na akawa anasaidia Waislamu kutoka kwenye unyanyasaji, madhila na unyama waliofanyiwa na kanisa Katoliki na taifa la Ureno. Lakini kila wakiondoka wao Wareno wanapata habari, wanarudi wanafanya unyama zaidi kwenye miji yetu, wakachinja mpaka watawala wetu. Na nimeuliza na narudia, kama watawala wamechinjwa na vichwa vimechukuliwa mpaka leo havijarudi, waliotawaliwa wakati ule walifanywa nini? Yatafakari hayo. Hayo ndio yaliyosababisha wazee kwenda kutoka hapa mpaka Oman wakaombe msaada, baada ya kusikia kwamba Waomani waliwashinda Wareno kule, waombe msaada ili waje wasaidiwe waweze kuwaondoa Wareno. Miongoni mwa makabila waliokuja kutoka kule Omani ni Mazrui, Mandhry, Shikeli, Baasami, Maamiri wakiongozwa na majamadari wa kabila la Bulushi ambao ni General au jamadari Tangai ni mmoja, na jenerali ama jamadari Shahdad Chota ni mwingine. Hawa walikuja huku na wakasaidia wenyeji, na kufikia mwaka 1698 wakawa wamewaondoa Wareno wa eneo hili, na ndio watu wakaja wakawa na mikataba baina yao wenyeji. Kwa mfano sisi Mombasa tulikuwa na mkataba na Said Said mwaka 1832, alafu kuna mwingine mwaka 1835 na mwingine mwaka 1837. Mikataba hii mitatu ilikuwa yeye anatawala kwa niaba yetu, kama unavyoona kwenye video hii. Na ili kukuthibitishia kuwa waliokuwa maliwali na mamudiri walitumia vibaya mamlaka yao, nikupe tu mfano mzuri. Kwa mfano, liwali alipokuwa Salim bin Khalfan al-Busaidi, mbali na kuwa liwali, yeye pia alikuwa ni msimamizi wa mali ya wakfu kwenye eneo hili la Pwani. Na kwenye usimamizi wa mali ya wakfu, kwa ushahidi ulioko, ilikuwa si yeye peke yake, yeye na mwanawe walikuwa wote ndio watu waliochaguliwa kusimamia tume ya kuangalia mali ya wakfu mwaka 1900, 1900. Lakini kufikia mwaka 1904 kuna nyaraka zinazoeleza kwamba wanafuja mali ya wakfu, na wazungu wakawa wanatoa onyo kwa wahusika walioko juu kwenye mamlaka ya utawala kwamba hawa bana wanayofanya si sawa na waweza kuyamaliza haya mali ya wakfu. Hali hii ilipelekea kuwa wakati fulani akija akishika mwanawe Sir Ali bin Salim, ilibidi aambie waliokuwa na mamlaka ya utawala wa Uingereza kwa wao wakubaliane naye kwamba mtu yoyote hata akitaka kumshtaki mpaka ende kwake yeye Sir Ali bin Salim amweleze kwamba yeye anataka kwenda kumshtaki Sir Ali bin Salim kwa sultani. Ndio Sir Ali, kwa sababu hakuna pasipoti, akupe kibali, akuandikie kibali cha wewe kusafiri kwenda kumshtaki kwa sultani. Hiki ndio kiwango cha watu walivyokuwa wakitezea utawala na mamlaka waliopawa. Swala ambalo nataka kuuliza, lakini nitakuja lipanua zaidi nitakapozungumzia mali ya wakfu kwa undani, ni kuwa je, wakati wa mamlaka haya walifanya ubadhirifu wa mali ya wakfu? Naam, uko ushahidi wa kwamba moja katika maeneo yaliyokuwa ya wakfu na wakatoa wakawapa Waingereza kwa kujipendekeza wao wenyewe, ilikuwa ni mali ya Mombasa Sports Club. Pili, uko ushahidi ambao kwenye video iliyopita ya kwanza, makala ya kwanza, nilieleza kuhusu eka 2000 na nikaweka ushahidi wa kwamba kuna watu walikuwa na mamlaka wakawa wawasiliana baina yao na Church Missionary Society na Barghash na Sir John Kirk na Sir Bartle Frere, wakaweza kuwauzia Church Missionary Society ile ardhi ya kutoka Kengeleni mpaka Freetown ikiwa ni eka 2000, na ushahidi ndio huu hapa. Haya ni mambo yaliyotokea wakati wa usultani, mbali ya waliochomewa sehemu za Mambrui, waliochomewa majumba kule, na uko ushahidi mwingi wa kuthibitisha haya. Kisha mtu akarudi akaja akanunua eka moja kwa peni. Bali ramani zilizoko zinazoeleza mali ya wakfu mjini Mombasa, sehemu ya Kilindini Road na sehemu ya Uhuru Garden mpaka Splendid huku, kuonesha wazi mali ina wakfu. Lakini leo twauliza, je, mali hii kali ya wakfu au inauzwa? Kama inauzwa, alouza ni nani? Kisha ikaja masuala ya ardhi na namna watu walivyokuwa wakichukua milki ya ardhi zile wakiwapa Waingereza. Kwa mfano, mtu awe anampa Mwingereza kutoka pale Likoni Ferry inapoweka bati upande ule wa pili mpaka Lungalunga ipewe kampuni moja ya Kiingereza.
Je, sultani na wale maafisa wake wa utawala walikuwa hawako? Litafakari hilo. Tukija tukiingia kwenye upande wa siasa, tutakuja kukupa ya kweli na ya kina, ili safari hii tuondoe mzizi wa fitna na watu wasio wazungumza maneno ambayo hawawezi kuthibitisha. Kuna walionyakua ardhi wakanufaisha familia zao walipokuwa na vyeo, na mpaka leo wanaendelea kusumbua watu kwenye mkoa huu wa Pwani. Kuna waliokuja baada ya sultani Kenya ilipopata uhuru wakachukua hatamu za uongozi na uwakilishi wa jamii, na wao wakatumia fursa ile kujipendekeza kwa waliokuwa mamlakani kwenye serikali kuu, na wao pia wakawezesha wale watu kuja kuchukua ardhi upande huu bila kujali. Kuna watu ambao walichukua ardhi ambazo ni za misikiti na wakaweza kuwapa watu ambao hawapaswi kupawa ardhi zile. Kuna watu walionyakua ardhi kwenye sehemu hii, mbali na watu waliokuwa wamekuja wakanyakua ardhi, pana wenyeji ambao walinyakua ardhi kwenye sehemu hii, na watu wengi mpaka leo hawajui. Lakini kwenye ripoti ya Ndung'u Report utaona ushahidi ulioko wazi. Kuna watu waliokula ardhi mpaka zilizokuwa za manispaa ya Mombasa na sehemu nyingine kwenye mkoa huu. Nao pia tutakuja na tutawawekea wazi ushahidi ulioko. Msikubali tusemayo, tutawawekea ushahidi kwenye kuangalia kweli kuhusu siasa za uhuru wa nchi hii ya Kenya. Athari yake ni nini? Kisha tutathmini pamoja, tuangalie athari hii imetuumiza sisi wenyeji wa huku kiasi gani, na imepotosha uaminifu wako, uadilifu wako, ustaarabu wako wewe ambaye si wa huku, kutokana na wachache ambao ni wa kabila lako, ni wa dini yako, au waliotoka eneo lililotoka wewe, au wa rangi yako wewe, ambao wamefanya uovu huo huku kwa kushirikiana na wawakilishi wetu na wale waliokuwa na mamlaka ya utawala kwenye eneo hili. Je, ni sawa watu kuteta kuhusu mambo haya? La. Je, ni sawa watu kutiana chuki kuhusu mambo haya? La. Linalotakikana ni nini? Linalotakikana ni kutokeze watu ambao watakuja na ushahidi wa kuthibitisha watakayoeleza, wafahamishe watu kwamba haya si mambo ya kuleta vita, ni mambo ya kukaa na watu waweze kujumuika, wayajadili, alafu tuangalie pamoja suluhisho la tatizo au matatizo haya ni lipi. Haya yanataka watu wastaarabu, watu wenye busara na hikma, watu waadilifu, watu wenye kupima mambo na kuyachuja ili kujua ukweli wa mambo ni upi na kumtegemea Mwenyezi Mungu awe radhi na wao, ili yeye Mwenyezi Mungu asawazishe mambo haya kupitia wao. Je, watu hawa wako nchini? Bila shaka wako wengi, lakini wengi kutokana na mafidhuli ambao wako kwenye mitandao, wao wanaogopa hata kujitokeza kuzungumza. Ukweli wa mambo ni kuwa la, tusiuziane uoga. Wakati umefika wa kuisema kweli, lakini angalia wa kumwambia, namna ya kumwambia na wakati wa kumwambia. Lazima tujue kama Wakenya hivi sasa tunatoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, lakini kwenye mabano vipi. Narudia kwa faida yako unayenisikiza na kuniangalia. Tukiwa kama Wakenya lazima tujue kihistoria tulitoka wapi, hivi sasa tuko wapi na tunataka kwenda wapi, lakini kwenye mabano vipi. Wakati wa kuzungumza ni huu, na wakati huu ni wa kuzungumza kama wanadamu, kwa sababu mimi kwenye imani yangu ya dini inaniambia kama wewe si ndugu yangu kwenye imani ya dini, basi kwenye binadamu wewe ni mwenzangu. Je, nitakupuuza? Je, nitakuwekea chuki? Je, kwa sababu ya rangi, dini, kabila au eneo ulilotoka, ni sawa mimi nikuwekee chuki wakati sina ushahidi wa kutosha kuthibitisha Kwa nini mimi nina chuki na wewe? Siasa za Kenya zimegubikwa, zimekitwa kwenye msingi wa chuki wa kikabila na dini, na haya yanatokana na waliokuwa wakitutawala kabla ya kupawa uhuru, si Waingereza, si masultani. Lakini kujumuisha, kugeneralize ni makosa makubwa, na kuto generalize inabidi tukae chini tuzungumze, lakini kwa kuweka ushahidi kwenye meza ili tueleweke kwamba sisi ni watu wa kweli, na wale wanaotambua waweze kutambua kwamba hawa ni watu ambao wanataka radhi za Mwenyezi Mungu, wanataka kusuluhisha ili tatizo bila ya chuki, bila ya vita, bila umwagikaji damu, bila ya kugawanyika. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anaelewa zaidi. Mimi pia nisikushawishi, nisikize kwa kutumia masikio, utumie akili kupima ninayosema. Yale ambayo yanakuridhisha ndio utie moyoni, yale ambayo unaona ni ya kijinga niachie mwenyewe, lakini niombee Mungu aniondolee ujinga huu. Kweli kuhusu siasa za uhuru wa Kenya zina uzito sana, na uzito wenyewe ni wa ndani, kwa maana ya kwamba unaweza shangaa ukigundua watu ambao unawajua ndio waliosababisha hali yako kuwa ilivyo. Kisha kuna watu ambao walikuwa kwenye mamlaka pia walihusika na kusababisha hali yako kuwa hivyo ulivyo. Kisha kuna watu ambao hawajui ilikuwaje, hao nao pia ni mzigo mwingine kwenye kutaka kujua ukweli wa mambo yalivyokuwa. Lakini nakukumbusha tena, kwenye ukurasa huu wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, jisajili, mjulishe mwenzako naye ajisajili. Mambo tunayozungumza si mambo ya barazani, wala si ya maskani, wala si mambo ya kusikia kwa babu wala nyanya. Ni mambo ambayo tunayatolea ushahidi, na tunaomba tukikuonesha pia ushahidi usikubali. Tafiti, ulizia, soma mpaka uridhike, alafu wewe uweze kuwajibika kiwango kile Mwenyezi Mungu atakujalia kuwajibika. Kwa leo sitaki kwenda mbali. Kwa leo nitasimamia hapa, na nataka kukutakia siku njema na maisha marefu, na Mwenyezi Mungu atubariki sote, mimi na wewe. Tuombeane Mungu, tukutane tena wakati mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, au ukipenda amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote.